Sasa soma habari leo limeandika watumishi 8 matatani ubadhirifu Kigamboni.
Naam.
Mwalimu wa walimu jana alikuwa Kigamboni.
Jana kawapasua ba.
Jana kwanza picha limeanza, mwalimu wa walimu kamweka kikangoni mkurugenzi.
Mkurugenzi.
Ambia mkurugenzi, vipi taa? Oh, mheshimiwa, unajua basi nitatenga milioni 50. Akamwambia usituchezee mkurugenzi bwana.
Na taa zile zinazingua haziwaki.
Milioni 50 taa zitatosha vipi? Taa ziwake. Halafu jamani, unajua kuna mambo mengine hivi mpaka aende waziri mkuu, mpaka aende sio rais. Hivi nyinyi wenyewe jamani, hii
Chumvi. Chumvi, Chumvi, wewe unazungumza.
Yaani kwa ufupi.
Accountability.
accountability ikoje?
Ngoja kwanza.
Unajua
Ukiweka Kiingereza unapunguza ukali wa maneno.
uwajibikaji. Haya
Uwajibikaji.
Unafahamu eh?
tuzungumze huu uwajibikaji ukoje mpaka aende rais?
Nisikilize ndugu yangu.
Aende waziri mkuu.
Nisikilize ndugu yangu.
Maana niona rais juzi kule ikosongezwa, naambia bwana nataka huku nini maji sio yatoke.
Nyie ndugu zangu.
Ameenda waziri mkuu, nataka taa ziwake. Nyinyi viongozi wote, kuna DC pale, kuna sijui nani jamani, wote hamuoni kwamba
Wewe Chumvi.
Yaani kuna serikali pale.
kuna serikali, yani mpaka aje waziri mkuu.
Serikali
Kamili, yaani serikali kamili.
Yani nyinyi mnachosahau haya mambo ya, hebu soma hicho kichwa cha habari.
Hii jamani. Haya,
Ubazi nini?
watumishi 8 matatani ubadhirifu Kigamboni. Majaliwa akiagiza washtakiwe haraka, ataka watumishi halmashauri wamalize migogoro ya ardhi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu kupita maeneo yenye na kumsikia anazungumza ubadhirifu kwa umri wako leo ni mara ngapi?
Mara kadha.
Na ukiona kiwango cha waziri mkuu wa nchi anapita maeneo anazungumza ubadhirifu zaidi ya mara 10 ndani ya mwaka huu mmoja,
Mkuu.
Kuna shida.
sio kuna shida. Mbona nataka kurahisisha mambo? Tafsiri yake watu hawaheshimu utawala uliokuwepo, hawauogopi na wana uwezo wa kufanya lolote.
Hawawajibiki. Lolote.
Kwa hiyo hii hapa ambao wameiona hapa leo, hawa watendaji washamsikiliza waziri mkuu, zitawashwa taa 8, 10, 12, alafu wanamng'onga huyo kashapita, oya imeingia ngapi?
Basi kashapita, arudi tena, arudi tena, japo kasema atarudi
Tunapiga
Atarudi tena.
mwenyewe kwenda kuangalia.
hivi. Nakwambia hivi, mpaka aje kurudi, hela ambazo zimeenda zishatumiwa nusu na robo, na atakuta ubadhirifu mwingine. Kwanza watafanya nini nafikiri? Ushawahi kumsikiliza ndo anapokuambia ugumu wa kumshtaki mtumishi wa serikali?
Na ndio maana sasa wengi wanakuwa na bichwa.